Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukujuze mengi yanayoendelea kutamba kwenye ardhi ya Kongo. Moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii jioni. Leo hii ni tarehe 17 mwezi ni Julai, mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu kama kawaida, ambapo usalama mdogo waendelea kuzorota kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na jeshi la Burundi na kundi la Wazalendo. Tutaangazia mkutano ambao unayoripotiwa huko Baraka, mkutano mkubwa unayolenga mambo makubwa. Rurambo kumeonekana jeshi la taifa wengi na Warundi ambao wanataka kushambulia kundi la Twirwaneho huko milimani ya Rurambo. Luvungi pia kuna habari kutoka huko, tutaelekea huko Bunia Kabal. Hata tutagusia habari zinazomhusu Jenerali Tshiwewe. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili. Baraka kuna mkutano wa watu wengi maeneo yanayojulikana kama Mushimbaki. Mkutano huyo unaendelea katika kanisa la Methodist huko Mushimbaki. Ni mkutano ambao umeitwa na viongozi ama wazee wa Wabembe, ambapo wakiwa pamoja na depute wa Mbembe kutoka huko Kinshasa. Lengo la mkutano hilo wamemuita Amuri Yakutumba ambaye ndiye baba mbeba maoni kulingana na Wabembe, ili waweze kukutana naye na kuongea yale ambayo yanayoongea naye katika mkutano huo. Wabembe, wazee wa Kibembe wanaomba Mheshimiwa Amuri Yakutumba William kuweza kuacha mapambano haya na kupambana na kundi la M23. Wamemwelezea kwamba mapambano haya yamekuwa kwa kiwango kingine, ambayo ni mapambano ya jeshi la taifa FARDC Warundi pamoja na kundi la FDLR. Wamesema kwamba waachishe vijana wao wa Kibembe na Kimaimai wote waache kupigana mapambano haya. Mkutano lengo kubwa ndilo hilo, ili waweze kukaa na mzee Amuri Yakutumba na kumkataza kuendelea na vita ya kukabiliana na AFC ya Corneille Nangaa pamoja na rais mstaafu Bwana Joseph Kabila Kabange. Na habari ambazo zinazotoka huko Baraka zinathibitisha ya kwamba Yakutumba pia ameweza kusikia mawazo hayo na kinachobaki ni kuyaweka kwenye vitendo na kutangaza, lakini habari zinasema kwa wazi kuwa ameweza kukubaliana na hayo. Lakini habari zinasema kwamba bado mkutano unaendelea huko Baraka. Wazee wa Kibembe wanaendelea kumwambia na kumshauri Bwana William Yakutumba kuachana na mapambano haya kwa kuwa hawatawezana nayo, kwa kuwa mapambano yametoka Nord Kivu Bunagana hadi yamefika kwenye milango yao. Kwa hivyo wanamshauri asilete vita nyumbani, na ni vita ambayo ya kisiasa hataweza kukabiliana nayo. Wamesema ya kwamba vita hii waiachie jeshi la Burundi na FARDC na Wazalendo. Habari zinazotoka huko zinasema kuwa Yakutumba ako tayari kuyaweka Kwenye matendo mashauri ya wazee wa Kibembe. Ni wakati mwingine ambapo habari zinaendelea kusema ya kwamba Yakutumba alikuwa ameanzilisha usajili ama kusajili wazalendo hapo Uvira pia na maeneo mengine yaliyo karibu na Uvira. Hili nalo wengi wameendelea kujiswali na kujiuliza, mbona kusajili wazalendo wenda ina uhusiano wa karibu pamoja na wazo hilo la Yakutumba kuweza kuacha vita, ndiposa anaendelea na kusajili wanajeshi wake wa kizalendo ili ikifika wakati wa kujiunga na AFC ajue ako na vikosi gani. Si mara ya kwanza Wabembe wakijaribu hayo. Mbeleni Mulongechwa aliweza kuwa ametoa ushauri kwa Wabembe akiwaambia kwamba wasiendelee kupigana vita hivi, akiwaambia kwamba vita hivi wataendelea kuvipigana na mwishowe watashindwa, wengine wakipewa vyeo na wakipewa kwenye mamlaka kwenye uongozi wao watabaki kwenye misitu wakikimbia wakitangatanga na hawatasaidika lolote na hawana nguvu zozote za kusimamisha revolution hii ambayo inayoendelea. Na kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia mingi, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kujiunga nasi ama wewe ni mwenyeji ambaye umejiunga na channel yetu lakini bado hujajisajili ama kujiandikisha, hii ndiyo nafasi yako uweze kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ambayo itakuwezesha kupata habari wakati wowote tunapozitoa. Kujiandikisha ama kujisajili njia ni ile moja, hakuna njia mbadala. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka tuendelee na habari zetu. Kaholoro uko ni Rurambo katika tarafa la Uvira kwenye milima ya Kaholoro huko Rurambo, maeneo yanayojulikana kama Maji ama Mazi na mlima ya Masango. Wazalendo FARDC, Warundi wengi na jeshi la FDLR wako karibu na maeneo la ya Twirwaneho pia na vijiji vya Wanyamulenge. Lengo ni ili waweze kuwashambulia na kuwapiga na kuwavurusha katika maeneo ambao wanayoyadhibiti hapo Rurambo. Habari zinasema ya kwamba wazalendo wengi, jeshi la taifa pamoja na FDLR zinazotoka huko Rubuga Mwite wameweza kukutana na jeshi linalotoka Uvira ambalo ni umati wa jeshi wengi wametumwa hapa. Wamoja wametumwa wakielekea njia hii ya Rurambo, wengine kupitia njia ya Bijombo, wengine Minembwe na Rugezi. Lengo ni ili waweze kudhibiti maeneo ya Minembwe. Rurambo kwa sasa habari zinasema ya kwamba muda wowote kunaweza kulipuka mapambano makali kati ya majeshi ya Twirwaneho wakikabiliana na vikosi hivi vya FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Rugezi hakuna mapambano ambayo imeripotiwa huko. Vyombo vingi vya habari vilikuwa vikishuhudia ya kwamba mnamo jana tarehe 16 kumeripotiwa mapambano na risasi mingi, lakini habari tunazo za ukweli kutoka huko zinasema ya kwamba risasi hiyo ilikuwa ni ya wanajeshi wa Twirwaneho ambapo walikuwa wanaendelea kujifanya mazoezi ya kutumia silaha na kujifunza tageti. Na habari hizo zimethibitisha baada ya kuongea na watu walio huko Rugezi, wamesema ya kwamba Rugezi hakukulikuwa mapambano yoyote, bali ilikuwa ni mazoezi ya kundi la Twirwaneho. Tshiwewe ameenda kuripoti huko kwenye mahakama na yale yote ambayo alikuwa ameshtakiwa ameweza kuyakubali na kusema kwamba ni kweli alikuwa akiongea na Kabila pamoja na Corneille Nangaa wanaoiongoza kundi la AFC. Ni baada ya kupata ushahidi mwingi katika simu yake. Hapa ndipo tumetamatisha yale ambayo tulikuwa tunakuandalia. Asante sana.